Guys, tushatoka kwa Jaramogi, tushaona baba and ndio hiyo njia huku walisema hii njia haiwezi tengenezeka. This is a history. Hapa ndio kila kitu inafaa iongelewe, kila everything is here and nashukuru sana, I'm part of the family wenye amekuja karecord huku because si kila mtu anaweza kuja huku na record. Kuna watu wanakujanga wanaogopa, mimi nimekuja nikarecord and I'm happy with it. Huh? Sasa and I'm happy tumerecord. So nataka nionyeshe kwa ile gate inakuanga the main. Acha tufike kwa gate ndio tupige hapo. So hivyo ndio boma ya Raila ya kina Raila shamaliza. Can see. Tutasimama hapo kwa gate tupige picha kidogo.
Haya.
Sasa hii gate ninakuanga famous, kila mtu akiona najua tumeingia sasa kwa inaitwa Kang'o ka Jaramogi. Mnaweza taona lami iko safi, lami iko clear, but ukifika hapo ukiingia ndani is a national heritage. Sasa hapa hatuna mambo na urembo ya kuzi kupodoa lami, no. Lami inaisha hapa because this is a secret place ya kina baba. Hapa hitaji maurembo mingi. Kuna mtu atajiuliza mbona haijaendelea. Hiyo ni heritage. Heritage lazima ibaki venye ilikuwa. Yeah, so ni hapa Kang'o ka Jaramogi. Inaitwa Jaramogi.
Jaramogi.
Inaitwa nyama Jaramogi.
Jaramogi. Kang'o ka Jaramogi.
Kang'o ka Jaramogi. Hii area ni Nyamira.
Nyamira.
Si ile Nyamira ya Wakisii.
Ye Nyamira Sako bo.
Nyamira wa Sakwa Bondo. Nyamira wa Sakwa Bondo. Na huyu ndio anaweza kukuleta hapa round. So tena warudie namba.
0725 76 28 70. Naitwa Samuel Oduor.
Wewe ukikuja tu Bondo piga hiyo namba, huyu jamaa atakuleta tu direct hapa, atakupigisha raundi and then utafeel too safe. Sawa. So guys, niko hapa Kisumu Milimani. Hapa ni Milimani. Milimani tunatafuta room, tumebook zote zimejaa. Watu wa Kisumu bana, mna hato, mmechukua room zote bana. Sasa tuko na ingine nimeambiwa nitafute hapa kama itakuwa smart. Kama itakuwa narudi kwa store factory setting. Alisema kwa wapi?
Hapo Better Living. Hapo karibu na Better Living.
Gada yep.
Better Living, Better Living.
Oh.
Yeah.
Nimpigie. Acha tujaribu jaribu huku kama tutapata.
Hiyo anafanya hapo ni staff hapo.
Halo tumefika hapa ndio Better Living. Kwa gate.
Yeah.
Kwa gate. Onwe. Oh, sasa.
Nimeona.
Nimeona. So I'm showing you the Kisumu side yenye kwa watu wa dosi. Huku ni watu wa dosi ndio wanaishi huku. Ukienda hivi. Hapa kuna watu maskini maskini. Hapo ukiongelea hata kuna ma V8 zinaweza kukupita. You can see them huko ndani. Yes. So hapa mpaka kuna police station. Actually if my friend mwenye ameniambia tupatane karibu na police station. Ndio nisiibiwe. Yeah, so najaribu kuangalia kwa pin. I think iko hapo tu karibu karibu. Kisumu iko safi. Anto Anyang' Nyong'o anafanya kazi fiti sana. Anafanya kazi salama. Ile ni police station. Actually hiyo pin iko karibu. Iko karibu mahali fulani hapa. So hii ndio area.
Nafika. Inaitwa K Jua Kali Photo Studio. Hiyo place nataka napeleke mpaka nikule. Kumbe hata ilikuwa tu ni walking distance mpaka hapo. Yes. Regional, oh, inaitwa Regional Police Station Headquarter. Regional Police Station Headquarter. Sabe za samaki. Ameniambia ni mahali hapa. Ona venye Kisumu ni safi. See the cleanliness in Kisumu. Watu wanadhaningi tu Kisumu inakaa tu hivi, inakaa venye nataka. Kisumu ili upgrade. Ona venye Kisumu imeendelea. No madam sa ameendelea. So ndafika mimi nitampigia simu. Yeye apendange kuonekana kwa kamera. Sasa yeye ni mtu tu. Maybe aongee background but yeye apendange kuonekana kwa kamera. Acha nimpigie simu. So guys, niko hapa opposite Regional Police Station, niko hapa Nickmos. Hapa ndo tunakuja kukula samaki yetu. Dadangu ameniinvite, ameniambia lazima nikuje nikule samaki. Hii ndio place. Inaitwa Nickmos. Nickmos. Ukifika tu hapa Kisumu opposite police station hapo. Opposite hapa utatupata tu hapo. Sasa mimi acha nichape samaki yangu polite. Nirudi nilale, kesho tupatane kwa Kit Mikayi, si ndio? So hii ndio area. Niliwaambia Kisumu ni safi. You can see the view. Hakuna Kisumu sasa iko chafu. Watu wanafanya kazi yao fiti. It's very peaceful. Mahawkers ni wasafi. Huku mahawkers mpaka wanavaa suti. Hey, tuk-tuk ni safi. So Nickmos ukikuja tu hapa utapatana hapa. Nickmos wet fried samaki. Uko na mboga gani? Sukuma gani ingine? Leta hiyo sukuma. So guys, hapa Nickmos iko hapa. Samaki direct from the lake. Samaki tamu. Hii kwanza ina donjo. Hapa tu Kisumu opposite Regional Police Station. Ni police station. Yes. Central Police Station. Ukifika hapo tu regional, uliza tu Nickmos iko wapi? Ni hoteli fulani hapa. Na ni smart, ona hiyo samaki venye na slap. Na hata sianza kuikula. Samaki haishi. Tamu, tamu haishi. But lazima
Nyama na ng'ombe.
Na kuziweka deep fry.
Deep fry. Shake shake. Sawa sawa, ndio makuli kitu. Kumbe mko na makuli kitu huko.
Ah, tuko nao wengi.
Tuko nao wengi sana.
Ya, ndio huyo Michael Jordan.
Tuko nao wengi.
Ati Michael Jordan.
Hapo nini?
Oh, yeah. Banange.
Yes.
Dr. Fiticha, TikToker mwenyewe.
Kabisa. Not CUG.
Not huyo ni jina.
Not CUG. Yeah, hiyo ndio jina natumia kule Not CUG muziki ndio jina natumia kule TikTok. Yeah, nafahamu nifuata hapo hivyo, nikapa na Baba County. Hiyo nimependa sana. Muende pale muone rap bana. Rap ziko.
Ukasema wewe ni msanii, wewe ni kuchana.
Mimi ni mkali kabisa, mkali kabisa.
Sawa sawa, watafika.
Yeah. Nikapa na huyu pia ni
Huyu ni pastor.
huyu pia ni TikToker fulani.
Huyu ni malaya sasa.
Huyu ni rafiki ya Kibe, waambie jina.
Huyu ni rafiki ya Kibe. Mimi naitwa John Tezawadi, mkinifollow pale TikTok mtanipata.
John Tezawadi.
Jonte Zawadi.
Wakikufollow wanakupata, wasipokupata wakupate wapi?
Wananipata vizuri sana. Wasiponipata, wafollow pale Prophet.
Na wakikukosa huko wanakupata wapi? Kwa Nix?
Wakinipata, wakinikosa huko wananipata hapa Nickmos.
Nickmo.
Niko hapa kila siku isipokuwa Monday peke yake ndio nafanya malaya.
Nickmos. Ninyi ndio mnafanya ma BNB za huko zimebukiwa zote. Bara mimi nimetafuta BNB kama sita leo, nimekosa. Unajua mimi nataka tu mahali nalala napumzika.
Najua watu ni wengi Kisumu saa hii. Kuna organization fulani hapo iko hapo.
Zimechukuliwa zote. Hivi, hivi, hivi.
Niko na malaya mwenzangu pia hapa.
Mwingine ndio huyu hapa.
Huyu ni msanii.
Malaya mwingine mwenzangu.
Huyu si Mkisii.
Huyu ni jamaa nduthi, huyu ni wa nduthi, ndio Kalonzo huyu.
Huyu si Mkisii. Huyu Kalonzo.
Uza uza.
Woza woza.
Tuko hapa hivi na Baba County, nasikia fiti wazito.
Kabisa.
Shikilia top soda.
Baba County amefika Kisumu.
Top shota. Nimekuja kwa kaunti yangu.
Kabisa huyu mzee.
Kwa jina TikTok.
Mimi naitwa GK Shadi.
GK.
583. Yeah.
Oh, nyinyi ndio GK. Wewe ndio serikali.
Huku sisi ndio serikali wazito.
Sawa sawa. Naona unapenda kazi unafanya.
Niko hapa na ndugu safi sana.
Ndio safi.
Hapa na wakuu.
Nafaa ingewezekana hata kesho nipeleke itaje?
Dunga kula
Kit Mikayi, Kit Mikayi iko wapi? Ni mbali.
Seme.
Seme.
Seme. Hapa kwa ile mawe kubwa hapa.
Unaita hapa na ni 30 kilometers.
Si mbali. Si mbali sana. Tunafika.
Si mbali, si huyu msana anakuangisha tu hapo kwa nduza alafu
But But serious, kesho nakutafuta, nafaa niende Kit Mikayi.
kuja tu hapa hapa kitu.
Kesho nikikuja nitachukua namba yake.
Si mbali.
Unajua lazima uende na mtu unajua.
Yeah.
Uweze enda tu hivi hivi mtu anaanza ku unajua pikipiki piki wa safi na maanisha huyu jamaa anajua kujilinda. Kuna pikipiki ingine nilipanda huko Kakamega, Kitale. Hii mguu ya nyuma inafanya fanya hivi. So ukienda mna shake shake. Na nimeenda hivyo for 30 kilometers, imagine. Ai ai, ni Mungu tu. Sawa sawa. So guys, sisi tuko hapa Nickmos Hotel, K City.
City, Karibu na Police Central. Na hapo ndo penye tuko tunapatikana hapo.
Hapo ndo tunatafuta riziki, si ndio?
Kabisa.
Wengine wakinyongana, sisi tunafanya kazi ya kunyonga kuku na kunyonga samaki.
Kuku na
Unaweza ona huku venye iko so busy, iko very occupied. Makastoma wako wengi mpaka nje. Huku wanauza kila kitu, kuna chai, kuna nyama, kuna kuku.